Sasa wakati napita nikakumbuka hii shule iko hapa kwenye hichi kijiji.
Sawa sawa.
Juzi wakati nafanya vikao vya ndani, faida yake ni kwamba mwenyekiti alikuwa kama mjumbe vikao vya ndani ya chama vile vya kutembelea balozi ngazi ya matawi, alipata nafasi ya kunifata.
Mm. Mm.
Akanambia mimi na shida pale kwenye shule yangu ya Muharango, mheshimiwa.
Mm.
Ulikuja miaka nenda rudi 2020 hapa 21, nilikuja nikawahamasisha wajenge shule hapa.
Mm. Sawa sawa.
Baada ya kuniambia watoto wanaenda umbali mrefu, walikuwa ni poli hapa, nikawasaidia namna ya kuwahamasisha na wakaanza kweli ujenzi.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi walivyojenga nikawapa milioni 3,500,000 kwa ajili ya kununua mabati. Kwa hiyo wakanunua mabati, wakapaua. Kwa bahati mbaya toka wamemaliza kupaua nilikuwa sijapita tena kuona maendeleo yao yameendaje.
Mm.
Sasa leo na maombi ya mwenyekiti na leo tulipokuwa tunapita nikasema sasa hebu ngoja nipite nione maendeleo yao.
Sawa.
Na wananchi walipomuona mbunge anaingia hapa wamekuja hata bila kuitwa, wamejaa hapa. Sasa mimi nimefurahi sana. Nilikuwa najua nitakuwa peke yangu nipite tu mwenyewe alafu niondoke. Lakini wakasema hamna, nikashangaa watu wamejaa tu, sijui wametokea wapi. Lakini ninafurahi, hongereni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya walipofika sasa wakanieleza changamoto walionayo.
Haya jamani, msikilize sasa.
Okay.
Changamoto sasa walionayo wakasema wanahitaji kukamilisha haya madarasa mawili na ofisi katikati.
Mm. Mm.
Kwa nguvu hii wameijenga kwa nguvu zao. Yaani unavyoona haya matofali, simenti iliyotumika, mbao yenyewe wamejenga kwa nguvu zao chini ya vitongoji vitatu.
Mm. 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 Mm.
Wanachangishana wenyewe, maskini ya Mungu, wanajenga mpaka hapo walipofika. Mimi nimewachangia tu mabati hapo juu.
Okay.
Nikafarijika sana. Lakini nimeenda nikaona vyoo vile pale wameanza na wenyewe kuvijenga vya K vile pale.
Ah, vile pale. Mm.
Na mee wanajenga pale vya watu wa kiume.
Tena me
Hapa nyuma kuna vyoo vya
Ah.
staff.
staff.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo wanakwenda vizuri na wanahamasishana wenyewe, wanachangishana kwenye vitongoji.
Mm.
Vitongoji huko vyo vitatu wameanza kuchanga kwa ajili ya kukamilisha choo, vyoo vyote, na wamenihakikishia kwamba mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa tatu, kwa maana mwezi ule wa tatu, mimi nitawapa hata mpaka tarehe 30.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wao wamesema watakuwa wamekamilisha hivyo vyoo unavyoviona hapa kwa nguvu zao wanazochanga.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nguvu ikawa inapelea hapa.
Sawa.
Mimi nikamwambia kama mnanihakikishia kukamilisha vile vyoo, shida ni hii darasa, mimi nitawasaidia kukamilisha haya madarasa.
Mm. Sawa sawa.
Na nikawaahidi kwamba kabla tarehe 15 mwezi unaokuja ambao wao wameniahidi na wao wanamalizia hivyo vyoo, nitawapa mifuko 70 wanaohitaji kwa ajili ya plasta ya ndani, ya nje ya sakafu, lakini pia nitawapa na hela kidogo kwa ajili ya madirisha.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo jumla nitakabidhi milioni 2. Hapo vipi ndugu zangu? Kwa hiyo milioni 2 ile nitaikabidhi, yawezekana isifike tarehe 15, lakini haitazidi tarehe 15.
Mm.
Ni vile tu kwa sababu na ziara kipindi hiki, lakini nitajitahidi isifike hiyo tarehe ili niwe nimeshawapa hiyo fedha na watakuwa wamekamilisha.
Mm.
Sasa ombi lao kubwa ambalo uniwie radhi sasa nakuletea wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Sawa sawa.
Ya kwetu kutakuwa tumemaliza.
Ehe.
Wamemaliza vyoo, mbunge kawa atakuwa amemalizia madarasa. Sasa la kwako kama serikali ambalo tungetamani mtusaidie sasa ni hii shule angalau kwa kipindi hicho ambacho watakuwa wamekamilisha hayo madarasa mawili, watoto wanapokwenda kule ni mbali, unaona tunakutazama kule, bado hatujafika wanakoenda, ni mbali, ni kilomita 5 kwenda.
Sahi sahi kabisa. Sahi. Eh. Mm. Okay.
Na wanasema mtoto anaamka saa 10, walikuwa wanasema mpaka afike kule, si ndio mnasema hivyo? Mpaka afike kule maana yake ni saa 1 ndo anafika.
Mm. Mm.
Kurudi akitoka saa 12 kama madarasa ya mtihani, wanabakizwa ili wasome pale shuleni, wakitoka anafika saa 2 usiku.
Mm.
Kwa hiyo watoto wa kike hawawezi kumaliza shule vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tunachokuomba sasa mkuu wa wilaya, tukikamilisha hilo, ni shule hii angalau watoto wale kama ikafikia mwezi wa 4 wa 5 wanaokwenda kule wale wa ulazima waweze kujipachika hapa, waanze angalau kusoma hapa wakati tukienda kuwaombea madarasa mengine kwa ajili ya kupanua shule hii.
Sahi. Mm. Mm. Sawa.
Mimi nimewaambia wakimpa mama kura nyingi kipindi hiki tunachokwenda hawezi kukosa fedha madarasa mengine kuongeza hapa kwa ajili ya mahitaji.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Tunatamani mpaka kufikia mwakani mwezi wa kwanza ambapo watakuwa sasa wanachukua wanafunzi wapya.
Mm.
Inawezekana Mheshimiwa Rais akawa ametupa fedha ya kuongezea madarasa mengine. Lakini kwa sasa wanaomba tu haya yakikamilika, watoto wanao kama wanaweza kuhamia kule kwa kadri afisa elimu atakavyoshauri ni madarasa yapi yahamie, yeye atakavyoshauri, angalau waweze kusomea hapa.
Mm. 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 Na mimi nimekuwa nikipita hapa, nimepita kama mara tatu mara nne, nimeona hili jengo. Mwanzo nilikuwa nafikiri labda ni shule ya msingi, yaani mnapunguza wanafunzi pale, si ndio? Waje hapa. Mwanzo nilikuwa nafikiria hivyo. Kwa hiyo nimepita mara mbili mara tatu, sioni kinachoendelea. Lakini kwa tukio ambalo leo limefanyika la kumsimamisha mheshimiwa mbunge na kuja kumpitisha kwenye mradi wetu huu wa ujenzi wa sekondari, kwanza niwapongeze sana. Niwapongeze wana Muharango kwa wazo la ujenzi wa sekondari. Ukisikia maendeleo kwamba sehemu kuna maendeleo, kwanza lazima kuwe na shule karibu, si ndio? Ili watoto wasome warudi wapi? Kuwepo na shule ya msingi, Kuwepo na sekondari, ukiugua upate nini? Matibabu, si ndio? Kuwepo na barabara, si ndio? Pawepo maji, pawepo umeme, si ndio? Hayo ndio nini? Na maendeleo hauwezi kuletewa, si ndio? Maendeleo tunatafuta, tunaanza sisi wenyewe, si ndio? Na hapa mmeanza mpaka mmefikia hatua hii, tujipigie makofi mengi sana. Ni jambo kubwa ambalo mmelianzisha hapa. Manufaa yake yatawasaidia vizazi vyetu vingi na vingi vinavyofanya nini? Vinavyokuja, si ndio eh? Kwa hiyo sasa, kwa juhudi ambazo mmezifanya hapa na mipango ambayo mmeianzisha, mimi nitakuja na afisa yule anayekagua, anayeidhinisha vibali vya hizi shule kufunguliwa, si ndio eh? Lakini jambo la muhimu kabisa ambalo mbunge amelisema na ahadi ambayo ameisema ni lazima tuendelee na ujenzi, si ndio eh? Ujenzi lazima ufanye nini? Uendelee. Hatuwezi kufungua hii shule ikiwa kwenye hatua hii. Kama alivyosema atawapa sapoti, lakini ile sapoti peke yake haiwezi kusaidia, haiwezi kumaliza. Sisi tujitoe kwa hali na mali. Kwenye wenye uwezo hawana hela, wana uwezo wa kutoa nguvu kazi, watoe nguvu kazi. Wenye hela watoe pesa ili kazi hapa iweze kufanya nini? Kuendelea. Kwa hiyo mimi nitakuja. Kwanza nitakuja kufanya mkutano, sijajitambulisha kwenye vijiji bado, niko upande huu wa mashariki, si ndio? Niko Suba Suba nimeshamaliza, niko sasa upande huu wa Girango. Nikimaliza huko nitakuja huko nijitambulishe, niangalie miradi, ila cha muhimu tuendelee na nini? Na kazi. Tuendelee na kazi, mwenyekiti, sawa eh? Hakuna kinachoshindikana pale ambapo mnaona viongozi wetu wanatuunga mkono, wanasema ukishikwa unatakiwa kufanya nini? Ushikamane. Ukibebwa unatakiwa ufanye nini? Sio unabebwa alafu unapiga piga miguu, si ndio? Yaani yule aliyekubeba unaanza kumpiga mateke, si ndio? Anakufanyaje? Anakushusha. Anakushusha alafu anafanya nini? Anakurusha huko. Anakurusha mbali, si ndio? Kwa hiyo tuwe karibu na mheshimiwa mbunge, tuwe karibu na mwenyekiti wetu na viongozi wetu, wale ambao watawaambia basi tushirikiane nao. Sawa sawa eh? Sawa. Mimi nitakuja. Sawa sawa mwanangu. Mwanangu oye. Mwanangu safi. Na mchango wangu nitautoa nitakapoona kweli mnaendelea. Sawa eh? Sawa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.